Pata tu neema. Oh, nani bure? Nani? Haya, muongezee. 1, 2, 3. Haya, mpe nyingine shilingi ngapi? 5,000. Muongeze tena. Halafu anaenda kuna mwanaume alikuja kuchukua nini suruali kuja kulivaa, liko hapo. Nani bure? Sasa uone washirika wanaenda wapi? Nani bure, halafu uwashangilie kwamba una washirika. Halafu unakuta, oh haleluya, unajua Mungu haangalii, Mungu haangalii nini? Mungu haangalii pesa. Hizi ni za kuacha duniani. Watu wengine wamepotea, wanahangaikia pesa. Suziache.
Hapo sasa aende mbinguni.
Acha hata watoto waseme kwamba unajua Mungu haangalii kitu, Mungu haangalii nini? Haangalii.
Mungu anaangalia kabisa.
Mungu aliyetengeneza Tanzania pesa, akaweka na mabati kwenye ardhi, akaweka na chuma, akaweka na mkaa. Hivi Mungu huyo alikuwa ni mjinga?
Hapo sasa.
Alijua utachimba bati hapa, utachimba chuma hapa, mkaa huko hapa. Yaani anaweka ni mena kende. Halafu anasema Mungu atawabariki, atawapa fedha na dhahabu. Wewe unasifia kwenda mbinguni, na mbinguni unaweza ukakosa kwa manunguniko yako.
Kabisa.
Jamani, Jumapili tuna mchango huji. Unajua nilikuwa ni mgonjwa, kumbe amekwepa nini? Mchango. Mungu anasema heri mimba iliyoharibika kuliko wewe. Soma mtu wa Mungu. Ehe. Utaona kanisani mtu anavaa sio mbaya, anavaa na jezi ya Yanga au ya asili, hana nguo. Bajeti ya nguo imegoma, anapaswa avae nini? Jezi. Anavaa sare ya kwaya, anashinda nayo wapi? Sokoni. Ukiona anashinda na sare sokoni, usimuone vibaya, hana nguo. Lakini kama begi lake linaruhusu avae quality zingine, anavaa sare, anaiheshimu. Sasa anavaa mpaka sare kanachujuka,
Kabisa.
anaona akikavaa ndo kanamshikashika nini vizuri, make sare imeshonwa kutoka kwa fundi. Sasa ana manguo hajawahi kushona, ni ya kwenda kutungua tu yale ya sukari sukari anayatungua, hata akienda kuyavaa ni kama yuko kwenye foronya. Msalimie huyo ulioshika naye, msalimie, mwambie lazima uwe na nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa kaliko kasare kanapimwa kwa viwango, alafu fundi anatulia, akikavaa kanamtoa. So unaona kasare kama ka jeshi la Bwana mkikavaa, kwa kweli kanawatoa. Sasa akivaa nguo nyingine inakuwa kama foronya, anabidi akavae tu hata kwenye mitaa, hana nguo. Yaani wewe ukimuona, sisi tuliosoma theology, unajua huyu hana nguo. Haleluya. Mtu mmoja akawa anahubiri, unajua kumiliki hela ni lazima, na hela haishuki kutoka mbinguni, hela inatengenezwa. Inatengenezwa nini? Njia. Unatengeneza njia ya kwenda mwaka kesho. Unaondokana kwenye vikundi vya, yaani kuna vijana wana makundi mengi, hawataki kushughulika na mambo magumu, wanataka mambo mepesi. Utazeeka mpaka ndevu zitatoka zianze kutoa na mvi. Maisha yamebadilika. Hata mimi leo ningepata kwambia Bwana, oh Bwana, heri wenye moyo safi, wanaenda mbinguni. Wanataka uwe na kiwanja. Kiwanja hakiko cha 500,000. Kiwanja cha pembeni ni milioni 2. Sawa? Nataka ujengepo ka nyumba. Hakuna kanyumba kamili kaka 200,000. Sasa kijana unakaa kanisani hata laki moja. Ni mfano. Sisi mimi nikujaza rohoni, kesho wewe utakuwa ni aibu ya wazazi mpaka jamii. Kuna wakati itakulazimika ujitegemee, Jenge na kanini sawa. Na ili Mungu akusaidie lazima ukae upige hesabu, mimi nimezaliwa ninaenda wapi? Uone makundi unayotembea nayo. Kuna wasela wengine yani vikundi vya wasela kwa vijana viliwaharibu kabisa. Utakuwa na kanisa halina nguvu, watu hawana hela. Akija mhubiri akasema kwamba wewe unajua mchungaji Daudi anahubiri pesa, pesa zinamlazimika hata hospitali ni hela. Sawa. Aliyoenda hospitali mafuta ya gari alilipia 50,000. Ubarikiwe sana. Sawa. Mwanamke kwenda kujifungua ni hela. Yaani huendi kwenye leba ya bure. Sawa, wanasema kuzaa ni bure. Utaendaje? Anajifungua hapo. Haya, mtoto naye anasema mimi nimezaa tumboni, natanguliza mikono. Atazaliwaje? Unapaswa aende sehemu kubwa sana, ni hela. Kujenga nyumba ni hela. Lazima ufanye kazi, uondokane na mambo ya kijinga. Ukiwaambia mtu mmoja kutukana, heri nikutukane, kesho ujenge nyumba. Uwe na mtaji. Maana kula unataka. Paulo alifika mahala kama wala asiyefanya kazi anakula asile. Sasa kama ufanye kazi unakula kama. Na Tanzania yetu kauli mbiu, vijana wanapaswa wawe na pesa, wamiliki pesa. Yaani nini hapa? Hii foleni. So, unatakiwa hapa mnamiliki mamilioni. Ukija hii foleni hapo kuna mzee mmoja. Yaani vijana kwa mnamiliki mamilioni, kisha kumiliki mamilioni sasa hivi miaka 20 na kitu, utazimiliki. Ujenge na nyumba kama ni kama mitatu na nini umekajenga kamekula milioni 10 na kitu, milioni 20 kwa kijana. Na nyie oh, maisha ni magumu, mimi nataka nijikimbilie mtoto wa kuoa. Watu mtandaoni wanarusha hawana wa kuwaoa. Tafuta hela. Sawa. Uokoke, utafute nini? Kijana anakuja mwenyewe. Unamwambia hata kama huna hela, mimi kwangu zipo mwanangu, tuishi katika wokovu. Sasa wewe binti una hela, kijana hana hela. Sasa mmechumbiana, ni matanga mtupu.